Huyu bwana wa cheki vipi?
Na mimi ni kijana wako baba.
Watu wanaitwa bwana Alfred, wewe bwana cheki. Ni za nini hizi?
Ndio ile baba nimefanyiwa,
Ndio hiyo nini? Mimi sielewi.
nimetapeliwa hii cheki baba. Ambao ni mwalika mgeni rasmi kuja kwenye uzinduzi wangu.
Eh?
Kama ulivyosema tu hapa. Na mimi ni mwalika mgeni rasmi kuja kwenye uzinduzi wangu. Mwisho wa siku tangu mwezi wa 5 tarehe 29 mpaka leo nazungushwa shilingi milioni 3.5. Sijapewa hata 100. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mwezi wa 5.
Ndio.
Kwa hiyo alikuandikia cheki hajakupa hela.
Hajanipa, na nikienda benki ukiangalia hapa mpaka imeshachafuliwa na benki, kumbe huyo mtu hana pesa kwenye akaunti ya benki. Milioni 3.5.
Ah.
Kuna milioni 3 alafu kuna laki 5 hapo.
Daniel Elias.
Ndio baba.
Sasa okay, kwa kesi yako kwangu ulikuwa unashtakia nini kuhusu huyu bwana ambaye hajalipa cheki?
Kesi yangu kwako baba, mimi kama mwimbaji nina miaka wa nyimbo za Injili ndio baba.
Mwimbaji wewe.
Inawezekana umenisahau na umenibariki, ulinibariki kwenye hiyo madhabahu hapo kabla yote mwaka 2012.
Hata sikumbuki bwana, inawezekana hujaja tena kutoa shukrani.
Huwezi kukumbuka baba.
Eh?
Wakati huo baba nilikuwa natoa msaada kwa watoto yatima.
Sasa wewe unatoa msaada kwa watoto yatima unasahau madhabahu mafuta.
Baba nirudi kushukuru.
Eh?
Nirudi kushukuru baba. Na tulipokutana tena kule Same nyuma ile milima kule, ulitutembelea ukakuta niko kwenye mkutano. Bado kanibariki ukaniambia, mwanangu Mungu atakuinua. Ni miaka zaidi ya 21 sasa naimba, sijapiga hatua yoyote baba. Na kila ninapofanya tamasha kila mwaka kwamba nifanikiwe, nafanya tamasha kwa gharama, lakini matokeo yake mwisho wa siku wageni rasmi sipati chochote. Kwa nabaki napiga mark time. Na waimbaji wengine akiibuka leo hata wimbo mmoja yeye anapaa naenda, lakini mimi nabaki pale pale. Hata nikimfundisha mwimbaji wimbo.
Unajua mimi ni nabii, mimi lakini ni mwimbaji.
Ndio baba.
Ni legend, lakini mimi ni nabii.
Ndio baba.
Sika hii kitu mmeielewa?
Ndio baba.
Mimi ni mwimbaji sana.
Ndio baba.
Lakini Mungu aliniambia wewe ni utaenda kufanya kazi ya kuwa nabii wa Bwana.
Ndio baba.
Sasa wewe wito wako hasa sio kwenye uimbaji, hauwezi kufanikiwa. Wewe ni wito wako ni utumishi.
Sawa baba. Na pia ni mchungaji, lakini pamoja na hayo kwenye uchungaji nimejaribu kupambana baba. Bado kazi ya Mungu haiendi.
Huwezi kupambana, lazima ukae sehemu sahihi.
Ndio baba.
Kwani unadhani kila mtu anaitwa mchungaji au nabii yuko sehemu sahihi?
Hapana baba.
Eh? Kuna wengine hawako sehemu sahihi.
Naomba. Ni kweli baba.
Japo neno wanatoa kila kitu, lakini wanakauka pale pale siku zote.
Naomba niwe mtoto wako baba, unisaidie.
Lazima kiti ukae kiti kilicho sahihi. Position yako ndio sio sahihi mahali ulipokaa.
Sawa baba, ndio.
Kwa hiyo lazima ureposition ili uweze kupokea transmission.
Ndio baba, naomba unisaidie baba. Asante baba.
That's the problem. That's the problem.
Asante baba. Ndio baba.
Eh? Sasa utaendelea kuimba, sasa unakalia wapi sasa? Kwenye kuimba au kutumika?
Nasema mwenyewe baba, nikalie wapi?
Niseme mwenyewe ni mara ngapi?
Maana niko Dar es
Hebu simama, simama.
naimba na kuchunga pia.
Umesema unaitwa nani?
Daniel Safari.
Nani?
Daniel Safari.
Safari.
Ndio baba.
Kwa hiyo bado unasafiri. Hujafika. Utafika lini? Ulipata wapi hilo jina Safari?
Ili walinipa watu baba, lakini jina langu halisi naitwa Daniel Mwasanuka.
Kwa hiyo bado unasafiri. Jamani, bado anasafiri huyo.
Nisaidie baba.
Sasa Daniel, wewe umenisikia nilichokisema?
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa tunamalizia kesi yako.
Ndio baba.
Inabidi ukajipange, ureposition, ukae kwenye position ambayo nimekutamka hapa.
Sawa baba.
Na ufocus kwenye hiyo. Ikitokea kuimba imetokea by the way, lakini focus kwenye hiyo.
Sawa baba.
Unaona mimi naimba, naimba, naimba sana kabisa, hawa vijana wote wanajua.
Ndio baba.
Na arrange music, nafanya kila kitu, kila kitu. Na nyumbani kwangu nina studio huwa naangalia. Nikiamka tu lazima niangalie, nijikumbushe kwamba mimi nilikuwa mwanamuziki.
Ndio baba.
Ina vyombo vya thamani lakini hata situmii kurekodi wala kuimba. Nimeweka kama makumbusho.
Baba naomba unisaidie baba.
Sasa lakini kazi niloitiwa sio hiyo tena. Ni hii. Lazima ujipambanue. You have to recognize, lazima ujipambanue kabisa. Unaweza ukabaki kwa sababu mimi bwana, mimi ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji. Unaimba alafu matokeo yake hakuna kinachoendelea.
Niko tayari baba kuwa chini yako na kanisa.
Sijasema uwe chini yangu.
Jamani, mnanisikia? Yule mtumishi pale, Andrew Okusi yule apostle yule, ambaye anatembea pia katika karama za kinabii yule.
Ndio baba. Sawa.
Kwani jamani, yule yuko chini yangu moja kwa moja, ana huduma yake. Huduma yako inaitwaje bwana? Harvest of Souls. Ana huduma yake, anakwenda huyu, unaona anakwenda. Umesikia mambo anayoongea?
Ndio baba.
Simama. Anakwenda yule tayari. Yule sio anaenda, ameshaenda yule. Anatoa, anapokea madola. Akiwa na watumishi kama nyie ambao mnaweza kusikia hili neno la kinabii mkalishika, mkalifanyia kazi, mkaweza kuinuka, ufalme wa Mungu utafurahi.
Asante baba.
Lakini sasa itabaki ni mtu mmoja hapa, mara nyingine ameongezeka Apostle Andrew, basi tumekuwa wawili, mara ataongezeka watatu. Katikati ya mamilioni ya watu tutafika lini jamani? Tujitahidi sasa, mshike neno, lakini pia muweze kufuata principles, kanuni za kufanikiwa, za kuinuka. Hii sekta ya waimbaji nimeshaizungumzia, ina matatizo.
Asante baba. Ndio baba.
Mziki wa Tanzania wa Injili una matatizo. Ni lazima kuwe na mfumo. Mfumo ndio mbaya. Prophetically nimezungumza kinabii, kwa jinsi mziki wa Tanzania wa Kikristo mnavyouendesha, prophetically nimesema una matatizo, watu hawawezi kutoka. Ni mnabahatisha life, mnabahatisha. Ukiimba kwa bahati imetoka, kwa bahati haijatoka. Lakini kuna mifumo ambayo ukiifuata ni lazima ufanyeje? Utoke. Hata kama wimbo wako mimi siupendi, lakini wengi watafanyaje? Wataupenda. Hata kama wale hawaupendi, lakini hawa huku tutafanyaje? Tutaupenda. Ila kutoka lazima utoke.
Asante baba. Ni kuombe baba, nisaidie basi vyombo vya kuhubiria Injili, acha nikafanye kazi kama ulivyotamka.
Sasa wewe unaleta maombi yako mengi sahihi, umesimama mbele ya nabii mkuu. Nenda kafikiri kwanza, kajipange. Kajipange kwanza, ulete ndio labda unaweza kufikiri ombi lako ni lipi mbele ya Mungu, sio mbele ya nabii, mbele ya Mungu ni lipi. Sawa?
Sawa baba, ila nateseka baba yangu. Nashukuru. Nateseka baba yangu.
Nani? Ni Daniel, eh?
Ndio baba.
Daniel, wote tumeteseka. Wote tumeteseka kwenye maisha. Sema mateso yetu yanachukua muda tofauti kati ya mtu na mtu kutegemeana na vile unavyosikia na vile unavyowahi kutekeleza. Unatoka theater haraka. Lakini kuteseka tunateseka. Mimi nakupa milioni 1 tu sasa hivi, lakini wote tumeteseka.
Asante baba. Asante baba, nashukuru.
Kwa hiyo kajipange kwanza, kajipange pia katika shirikiana na wale waimbaji wengine pia, pangeni mikakati mizuri, mje na maandiko.